Ndio, kutokana na ajali iliyojitokeza katika kiwanda cha Mtibwa, hospitali kwetu tumepokea majeruhi wawili ambao wameungua na tumefanya huduma ya kwanza kwa maana ya kuwasaidia na ni pamoja na kisha tunafanya dressing na vitu vya aina hiyo. Baada ya hapo tunatarajia kuwapa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa tuko nao majeruhi wawili.
Labda dokta, majeruhi hao wameungua katika sehemu gani za miguu yao, lakini pia na hali yao ikoje?
Majeruhi hao wameungua katika sehemu za uso, kifua, tumbo, miguu pamoja na mikono, na hali yao si nzuri sana. Lakini tunatarajia baada ya kupata huduma na matibabu zaidi, basi nafikiri Mungu atasaidia, watakuwa salama. Tumewapokea majira ya saa 10 usiku.
Anakadiriwa kuwa na umri gani?
Wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 28 mpaka 32.
Kwa majina naitwa Nicolaus Ngowi, ni katibu wa chama cha wafanyakazi TPAWU kanda ya Morogoro, nami ni sehemu ya mwakilishi katika kwa wafanyakazi wa Mtibwa Sugar ambao wamefikwa na haya maafa ya kufiwa na wafanyakazi wenzao. Ukweli sisi kama chama cha wafanyakazi tumepokea kwa masikitiko makubwa, na kweli ni jambo linalohuzunisha sana. Kwa hiyo nitoe pole kubwa sana kwa wafanyakazi pamoja na wanachama wote wa TPAWU, lakini vile vile kwa viongozi na kampuni kwa ujumla, pamoja na jamii yote iliyopata madhila haya katika mazingira yetu. Nimwombe Mungu aweze kutusaidia katika hiki kipindi kigumu tuweze kukipokea mazingira haya katika hali iliyopo, lakini tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunawahifadhi wenzetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba shughuli zote za kampuni zitarejea ziendelee na mambo na kazi zake kama kawaida, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari hasa katika mazingira kama haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wako salama. Kikubwa zaidi tunachokiomba, tunaomba taasisi zote zinazohusika na swala linalohusiana na wafanyakazi na usalama wa wafanyakazi zifanye uchunguzi wa kina kuweza kuona nini kilichopelekea madhara kama haya kujitokeza na kuweza kutengeneza au kuweka utaratibu ambao utazuia kabisa madhara kama haya kujitokeza kwa kipindi kingine, na vile vile kuhakikisha kwamba tahadhari inachukuliwa katika mazingira ya kazi ili usalama wa wafanyakazi uweze kuwepo hasa nyakati za usiku na katika maeneo yote ya kazi ambayo yanaonekana kwamba kuna ni maeneo hatarishi. Lakini vile vile niombe taasisi zinazohusika hasa WCF ambayo ni mfuko wa fidia ya wafanyakazi kuhakikisha kwamba wanakuja na kufanya kaguzi zinazotakiwa na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote waliopata madhara pamoja na familia zao zinafidiwa ili maisha yaweze kuendelea. Ndugu zao wamepoteza ndugu zao, jamii imepoteza ndugu zao ambao walikuwa ni tegemezi katika familia zao, na sasa hivi ndoto zao zimekatizwa. Hivyo basi tunaomba shirika hilo liweze kuhakikisha kwamba linashughulikia taratibu zote zinazotakiwa ili waliopatwa na maafa hayo waweze kupata fidia na zile jamii zao ziendelee kupata huduma.
Kwa majina naitwa Mhandisi Fadhili Chilombe, mimi ni meneja wa TANESCO wa mkoa wa Morogoro. Tumekuja Mtibwa leo kwenye kiwanda cha Mtibwa kuja kushuhudia tukio la ajali iliyotokea. Ni tukio baya sana kwa sababu limesababisha kupoteza si tu kwa mali, lakini maisha ya watu yamepotea wasiopungua 11. Naomba kuchukua nafasi hii kutoa pole za dhati kwa mkurugenzi wa kiwanda cha Mtibwa pamoja na viongozi wa serikali, kwa sababu najua kiwanda kitakuwa kimepata hasara, lakini serikali itakuwa imepata hasara zaidi, kwa sababu sasa hivi swala la uzalishaji litakuwa limesimama. Na kwa maana hiyo basi lengo zima la serikali ya awamu ya sita ya kuzalisha litakuwa haliwezi kutumia kwa sasa. Siko hapa kuelezea chanzo cha ajali, niko hapa kueleza kwamba sisi watu wa TANESCO tumekuja kwa sababu Mtibwa ni mdau muhimu kwenye uzalishaji na ni mdau muhimu kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi hii.
Na sisi kwetu ni mteja wetu mkubwa sana ndani ya mkoa. Kwa hiyo kwa kuwa ajali mahali ilipotokea panahusisha sehemu ambapo uzalishaji wa umeme ulikuwa unatakiwa kuanza kufanyika ili hatimaye Mtibwa wakatumia umeme huo kuzalishia sukari. Sasa tumekuja kuangalia pamoja na kuwapa pole, lakini pia tumekuja kuwathibitishia kwamba kama kuna changamoto yoyote wameipata kutokana na labda itakayosababisha upungufu wa umeme unaotokana na kiwanda unaotokana na mtambo kutozalisha umeme kwa sababu ya ajali hii, sisi watu wa TANESCO mkoa wa Morogoro tumekuja kuhakikishia kwamba umeme upo wa kutosha na tuko tayari kuendelea kuhakikisha kwamba wanazalisha. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba umeme upo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusimamisha uzalishaji kwa sababu ya changamoto ya umeme ambayo imesababishwa na mtambo wao kufa.